الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. رسالة في سجود السهو لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Na leo tunaondokea katika sababu ya tatu ya kuleta sijdati sahwi. Tuliona katika darsa iliyopita, thaniyan ilikuwa an-naqsu, sababu ya pili ilikuwa ni kupunguza. Leo tunaingia thalithan, sababu ya tatu ashaku, kutia shaka. Ashaku, kutia shaka. Ashaku ni moja katika maratib za idrak. Ashaku ni moja katika maratib za idrak. Mtu anapokuwa analidiriki jambo, kulielewa, imma anakuwa na ilmu au anakuwa na jahlun, na jahlu imegawika, jahlun basit na jahlun murakkab. Kwa hiyo kuna ilmu, kuna aljahlu, kuna adhannu, kuna ashakku na kuna alwahm. Tano. Ilmu idraku shay'in ala ma huwa alayhi, elimu ni kukielewa na kukidiriki kitu kama vile kilivyo. Sasa hivi ni muda gani? Usiku, usiku wa Jumatano. Kwa hiyo hiyo ni ilmu, idraku shay'in ala ma huwa alayhi. Alafu aljahl adamu alidraki shay bilkulliya, ni kutokijua kitu kwa ujumla wake, na imegeuka, kuna jahlun basit na jahlun murakkab. Halafu kuna adhannu. Adhannu, mtu anakidiriki kitu ma ihtimali dhiddu marjuh, kile anachokijua anakitilia shaka, kuna asilimia 20 ana wasiwasi nacho. Halafu kinyume chake ni ashaku. Kinyume chake hiyo ni alwahm. Alwahm manake sehemu kubwa huwa hajui na sehemu ndogo anajua, yani kujua kwake pengine asilimia 20, iliyobakia 80 hana ilmu. Na kuna nyingine ashaku. Ashaku manake ni sawa kujua na kutojua, yani una shaka, inawezekana akawa ni Muhammad au Ali, la tajzim bi ahadihima, hukati ni huyu au yule. Hii inakuwa ni ashaku, manake huku kwenye ujinga upo na kwenye ilmu upo. Kwa hiyo ni moja katika maratibu al-idrak. Ametaja vizuri Sheikh Ibn Uthaymeen katika al-usul min ilmi al-usul wa kadhalika usul thalatha, sharh yake. Qala, nasema ash-shakku huwa at-taraddud baina amrayni ayyuhuma alladhi waqa'a. Shakku ni kuyumbayumba, ni kusitasita, kutaraddad. Mtu anataraddad katika jambo, anayumbayumba, anasitasita baina ya mambo mawili, lipi katika hilo lilotokea, ni tatu au nne? Anayumbayumba kwenye tatu au nne, mbili au tatu. Kwa hiyo yataraddad bainahuma, anayumbayumba baina hizo mbili. Qala, nasema washakku la yultafatu ilayhi fi alibadati fi thalathi halati, na shaka huwa haigeukiwi, kwa maana haitazamwi au haizingatiwi katika ibada inapokuwa katika hali tatu. Shaka inapotokezea moja katika hizi hali tatu haizingatiwi wala haishughulikiwi, la yultafat, la yundhar ilayhi, haitazamwi, haigeukiwi katika ibada katika moja katika hali tatu. Alula idha kana mujarradan wahmin, itapokuwa ni ukomo tu wa wahmin, mtu ana wahmin. Wahmi ndio ile alilotaja kinyume cha dhanna. Dhanna inakuwa ni rajih na wahmi inakuwa ni marjuhu yake, yani mtu amepatikiwa na wahmu tu, wazo tu limemjia au kitu kimemjia, kama ni dhanna ndogo, la haqiqata lahu, hakuna uhakika wa jambo hilo, hakuna uhakika wake. Kalwaswas, kama wasiwasi. Wewe ushamaliza kusali alafu unakuja wasiwasi, saraka tano nne, mwingine anatia wasiwasi saraka moja au nne, wasiwasi huu, raka moja au nne.
Shaitani anamchezea mtu. Kwa hiyo idha kana mujarrada wahmin, itapokuwa ni dhana tu, tena dhana yenyewe wahmi ambayo ni ndogo mno, la haqiqata lahu, haina uhakika, kalwaswas, kama waswas. Hapa usimpe nafasi sheitani, endelea na shughuli zako, endelea na mambo yako. Kama ushatoka msikitini, endelea na tafuta riziki zako, mambo yako, usirudi tena. Na huu wasiwasi ndio ambao wanaoingia wengi katika wale ashabi bid'a, ashabi niyati, wale watu wenye kutia nia. Wanakuta mtu mpaka imamu anakaribia kurukuu, yeye anapambana na nia tu bado, na pengine kasali safu ya mwanzo, takbira ya imamu ya ihramu ameiwahi, lakini bado anapambana na kuitia nia, anaisoma, anaikariri, anafungua sala, anarejea tena. Au mwenye kutia udhu, unamkuta mtu ndoo mbili kazimaliza, ana wasiwasi. Na wengine anakaa chuoni muda mrefu, kaambiwa yeye akimaliza kwenda haja ndogo akohoe, tena kikohoo chenyewe kina namna yake kukoholewa ili vitu vitoke. Kwa hiyo kama hajapata kikohoo hatoki. Yani huu ni wasiwasi. Na katika mdudu mbaya ambaye ameingia watu katika ibada ni wasiwasi. Ukiwa una wasiwasi katika ibada, wallah unakosa utumanina, tumanina katika sala na ibada nyingine zote. Kwa hiyo ni jambo la kulipigia vita. Hiyo hali ya mwanzo. Athania, idha kathura ma'a ash-shakhsi bihaythu la yaf'alu ibadatan illa hasala lahu fiha shakkun, itapokithiri kwa mtu ma'a shakhsi, kwa pamoja na mtu fulani, ile shaka inapokithiri pamoja na mtu kwa namna ambayo la yaf'alu ibadatan, ay ibada, hafanyi ibada yoyote, illa hasala lahu fiha shakkun, isipokuwa humtokea ndani yake yeye katika ibada hiyo shaka. Yeye akifanya ibada kutwa na shaka. Huyu mtu atakikani aipe nguvu hali hiyo, na mtu inatakikana apambane na mambo haya. Kwa nini? Kwa kufanya adhkar sabahan wa masaan, na kujitahidi katika kujipamba na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sio kila ibada anayoifanya ni mtu wa shaka, wasiwasi, hana utulivu, hana amani. La, jambo alipo katika sura hiyo. Na haya ni maradhi ya watu wengi sana katika ibada ya sala. Kuta mtu anasali ana shaka shaka, ana wasiwasi, analipa jambo uzito, na hii inaitwa tanattu katika dini, kutia ugumu. Yani kuna baadhi ya watu mambo yao ya dini yote kwa wao ni mazito na magumu, na Mtume amewaapiza watu wa namna hii, halakal mutanatti'una, halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un. Amewaapiza, wameangamia mutanatti'una almutashaddiduna fi ghairi makani tashdid, watu wenye kutia uzito sehemu ambayo haihitaji uzito. Kwa hiyo wewe sali katika hali ya kawaida, mtu anasali vile alivyosimama, anavyofunga sala, anavyokuwa anatikisika katika sala, harakati zake, unamuona ni mtu wa wasiwasi, kana kwamba kuna mdudu mbele yake, yani haitakani mtu kwa katika sura hiyo. Kwa hiyo hali ya pili ambayo haizingatiwi, idha kathura ma'a shakhsi, itapokithiri hiyo shaka pamoja na mtu, bihaithu la yaf'alu ibadatan illa hasala lahu fiha shakkun, kwa namna ambayo hafanyi ibada yoyote isipokuwa panamtokezea ndani yake shaka katika ibada hiyo. Athalitha, hali ya tatu, idha kana ba'da alfaragh min alibada, itapokuwa baada ya kumaliza ibada, ushamaliza kusali ndio unakuta wasiwasi unakujia, fala yultafatu ilayhi ma lam yatayaqani al-amra, bisharti ma lam yatayaqani al-amra, haitogeukiwa. Iltifat ni kugeuka, maana kuipa umuhimu, kuizingatia. Ma lam yatayaqani al-amra, midamu hajayakinisha jambo, fayamal bimuqtada yaqinihi, atafanya kwa kile chenye kuhukumiwa na yakini yake. Kwa hiyo yakini maana yake ni kuisali katika hali ya kawaida, kuisali sala hiyo katika hali ya kawaida. Hizi hali tatu zinapomtokezea mtu katika ibada hazizingatiwi shaka hizi, anaendelea mja na ibada yake. Wakati gani? Itakapokuwa ni wahmu. Wahmun ni dhana isiyokuwa na nguvu, unaipotezea, ambayo haina uhakika.
Kadhalika mtu ambaye kama ana maradhi ya wasiwasi zinakithiri shaka kwake yeye katika ibada yoyote anayoifanya haizingatiwi, na pia baada ya kumalizwa ibada hiyo. Anasema Sheikh rahimahullah, mithalu dhalika shakhsun salla adh-dhuhra, shakhsun salla adh-dhuhra falamma faragha min salatihi shakka, mtu ambaye amesali sala ya dhuhuri, zama alipomaliza sala yake akatia shaka, hal salla thalathan am arba'a au arba'a, je amesali rakaa tatu au rakaa nne? Hal salla thalathan au arba'a, je amesali rakaa tatu au rakaa nne? Fala yaltafitu lihadha shakki, basi haigeukii shaka hii, mtu huyu haigeukii shaka hii, illa an yatayaqana, isipokuwa atapojenga yakini, annahu lam yusalli illa thalatha, kwamba yeye hakusali isipokuwa rakaa ngapi? Rakaa tatu. Fala yaltafitu lihadha shakki, haigeukii shaka hii, illa an yatayaqana, isipokuwa atapoyakinisha, annahu lam yusalli illa thalathan, ya kwamba yeye hakusali isipokuwa rakaa tatu. Fa innahu yukmilu salatahu, basi yeye atakamilisha sala yake, in qaruba zamanu, kwa maana anakusudia akikamilisha sala, kwa maana ataiunga, sawa, ataiunga, atasimama, atasali rakaa moja iliyobaki. In qaruba zaman, ikiwa ule muda umekurubia, kwa maana haujarefuka. Thumma yusallim, atapoikamilisha ile rakaa moja, kisha atatoa salamu. Thumma yasjudu lisahwi, kisha atasjudu sijati sahwi, wa yusallim, na atatoa salam tena, kwa maana sijati sahwi atazisali, atazileta nje ya sala. Fa in lam yadhkur illa ba'da zamanin tawil, ikiwa hakukumbuka isipokuwa baada ya muda mrefu, pengine amesali adhuhuri hajakumbuka magharibi, au anakumbuka baada ya isha, au mtu anakumbuka muda mwingine, aada salata min jadid, anarejea tena sala upya. Ikiwa muda usharefuka, anarejea tena sala upya, na akirejea sala upya maana yake hakuna sijati sawa, anaisali sala katika hali yake ya kawaida ya mwanzo. Imeeleweka hali ya mwanzo? Imeeleweka? Kwa hiyo mfano mtu amemaliza kusali sala ya dhuhuri akatia shaka, je, amesali rakaa tatu rakaa mbili? Anafanya adhkar na pengine hakuna karina, kwa sababu karina kama ipi? Kuna viashirio vinakuashiria kwamba inawezekana amesali rakaa tatu. Kivipi? Kuna mtu ambaye amesali pamoja naye, anta almasbuq au anta alfait, wewe mtu umekosa sala, umekosa ima rakaa moja au rakaa mbili. Kuna watu unajua umeingia nao, sasa wale wote wale unakuta bado hawajamaliza, peke yako ndio ufanya adhkari pale, wote hawajamaliza, hata wale watu wa spidi wale hawajamaliza, ilikuwaje wewe ukamaliza? Hapo unaweza kutia shaka. Kwa hiyo hapa kuna karina, pengine ile hali inakusukuma hivyo, sawa. Lakini ushamaliza kusali ikawa natia shaka bila karina yoyote, hakuna kiashirio chochote, fala yaltafitu lihadha shaki, mtu hatoigeukia shaka hii illa an yatayaqana, isipokuwa atapoyakinisha annahu lam yusalli illa thalatha, kwamba yeye hakusali isipokuwa rakaa tatu. Fa innahu yukmilu salata, kusema yukmil bimaana yutimmu wa yabni, anaijengea ile sala yake, kile kilichopita kilichobakia anakimalizia. In qaruba zaman, ikiwa muda utafanyaje? Utakuwa karibu. Thumma yusallimu, kisha atatoa salamu. Thumma yasjudu lisahwi, kisha tasjudu sijati sahwi, wa yusallim, na atatoa salam. Fa in lam yadhkur illa ba'da zamanin tawil, ikiwa hajakumbuka isipokuwa baada muda mrefu, aada salata min jadid, atarejesha tena sala upya katika hali yake ya mwanzo. Qala wa amma shakku fi ghairi hadhihi almawadhi'i althalatha fa innahu mu'tabarun, ama shaka katika sehemu zisizokuwa hizi tatu, shaka hiyo inazingatiwa. Maanake shaka itakayokuwa ndani ya sala, shaka ambayo itakayokuwa ndani ya sala, shaka itakayokuwa nje ya sala Ikiwa hakuna yaqini inapuuzwa, ikiwa kuna yaqini inafanywa kazi. Muda bado upo, unaikamilisha ile rakaa ulioiacha. Muda umetoweka, unafanyaje? Unairejea tena sala yote, unairejea tena sala yote. Qala, anasema mkutubu, anasema wala yakhlu ashakku min fi salati min halaini. Ama shaku fi ghairi hadhihi almawadhi'i thalatha fa innahu mu'tabar. Ama shaka kinyume na hizi sehemu tatu inazingatiwa. Wala yakhlu shakku fi salati min halaini, wala haiepukani. Umeme kule nje upo, fanya maarifa mti umeme. Ama anasema wala yakhlu shakku fi salati min halaini, wala haiepukani shaka katika sala kutokana na hali mbili. Alhalu alula, hali ya mwanzo, an yatarajjaha indahu ahadu al-amrayni, ni kupata nguvu kwake yeye moja ya mambo mawili. Fayamalu bima tarajjaha inda, akakifanyia kazi kile kilichokuwa na nguvu kwake yeye. Fayutimmu alayhi salatahu, basi akaitimiza sala yake. Thumma yasjudu lisahwi, kisha akasjudu sijati sahwi, yusalli. Unasali ndani ya sala ukatia shaka raka ya tatu au ya nne, wakati ya shaka raka ya tatu au ya nne, halafu pale pale ukawa ukajenga nini yaqini kwamba hii raka ya tatu, kwa sababu nakumbuka mimi nilikaa tahiyatu, ukajenga yaqini kwamba hii ni raka ya tatu. Sawa. Anasema an yatarajjaha indahu ahadu al-amrayn, ni kupata nguvu kwake yeye moja ya jambo moja katika mambo mawili. Fayamalu bima tarajjaha indahu, akakifanyia kazi kile kilichokuwa na nguvu kwake yeye. Fayutimu alayhi salatahu, akaitimiza sala yake. Wayusallim, na akatoa salamu. Thumma yasjudu lisawi yusallim, kisha mtu huyu atasujudu sijati sawi na kutoa salamu. Kwa hiyo mtu kati ya shaka ndani ya sala, tazama, kati ya shaka ndani ya sala, kisha akajenga msimamo, kwa maana arrajih, ukisema kaulu rajih maana yake ni dhanna, yani dhana yake ni kubwa, hana yani yaqini ya moja kwa moja. Sawa. An yatarajjaha indahu ahadu al-amrayn, kupata nguvu kwake moja ya mambo mawili. Fayamalu bima tarajjaha indahu, akaifanyia kazi kile ilichokuwa na nguvu kwake. Fayutimu alayhi salatahu, akaitimiza juu yake sala yake. Wayusallimu, na akatoa salam. Thumma yasjudu lisahwi, kisha akasujudu kwa kusahau. Wayusallim, na akatoa salam. Mithalu dhalika, mfano shakhsun yusalli dhuhra, mfano mtu anasali sala dhuhuri. Shakhsun yusalli dhuhra, mtu anasali sala dhuhuri. Fashakka fi rak'a, akatia shaka katika rakaa. Hal hiya thani au thalitha, je ni raka ya pili au raka ya tatu? Hal hiya thaniya au thalitha, je ni raka ya pili au raka ya tatu? Lakin tarajjaha indahu annaha athalitha, lakini ikapata nguvu kwake ni raka ya ngapi? Ya tatu. Fa innahu yaj'aluha athalitha, basi yeye ataifanya hiyo ni raka ya tatu. Fayati ba'daha birak'atin, baada yake ataleta raka moja. Wayusallim, na atatoa salam. Thumma yasjudu lisahwi, kisha tasjudu sijati sahwi, wayusallim, na atatoa salam. Katia shaka, je yupo katika rakaa ya pili au rakaa ya tatu? Katia shaka, lakini tarajjaha, ikapata nguvu indahu annaha athalitha. Sawa. Na mara nyingi katika masala ya kutia nguvu, mtu akiwa ana karina anaijengea ile ya ziada, ile ya juu. Kwa nini? Kwa sababu ana karina, akajenga sasa kwamba kweli ni raka ya tatu, utakuwa kuna ushahidi. Fa innahu yaj'aluha athalitha, basi ataifanya raka ya tatu. Fayati ba'daha birak'atin, atakuja ataileta baada yake raka moja. Wayusallimu, na atatoa salamu. Thumma yasjudu lisawi yusallim, kisha atasujudu sawi na atatoa salamu. Kwa hiyo kapata shaka, akajenga yakini, anamaliza ibada yake. Kapata shaka katika sala, Akajenga yaqini, tarajjaha indahu, anamaliza sala yake kwa kile alichokijengea. Alichokijengea inawezekana kikawa ile idadi kubwa, inawezekana ile ikawa ile idadi ndogo. Moja katika hiyo hali mbili, si lazima iwe kubwa wala si lazima iwe ndogo. Sawa? Katika hali hii hapa si lazima iwe ya juu au ya chini, lakini mara nyingi mtu akijengea huwa inakuwa ni ya juu akiwa amepata tarjih. Dalilu dhalika ma thabata fi sahihaini wa ghayrihima min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا شك أحدكم في صلاته فليتحرى الصواب فليتم عليه ثم ليسلم ثم يسجد سجدتين. هذا لفظ البخاري. Anasema dalili ya hilo ni yale yaliyothibiti katika sahihi mbili na nyinginezo katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud. Mimi kila nikimsoma Abdullah ibn Mas'ud katika mwezi wa Rajab namkumbuka yule babu yule. Yule babu alomfanyia ta'ni Abdullah bin Mas'ud, akasema alikuwa mzinzi alafu alikuwa mlevi. Yaani hajaona dhambi za kumpatia isipokuwa dhambi za leo. Alafu alikuwa anaidumisha adhkari ya Rajab. Adhkari ya Rajab. Allah kuongoze babu wewe. Anasema أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا شك أحدكم في صلاته، atapotia shaka mmoja wenu katika sala yake, faliyataharra. Taharra ni kujitahidi. Sawa? Taharrau. Kama ilivyokuja katika hadithi, wa inna ar-rajula la yakdhibu wa yataharra al-kadhib. Wa inna ar-rajula la yasduqu wa yataharra as-sidq, kwa sababu ukweli unahitaji mtu kujitahidi mpaka akawa mkweli, na uongo muda mwingine pia unahitaji kujitahidi, maana ule uongo hukubali Kenya lazimisha. Sawa? Kwa hiyo tahar ni mtu kufanya jitihada, kufanya juhudi katika jambo lenye uzito ndani yake. Faliyataharra sababu, Mtume anasema basi ajitahidi kutafuta kile kilichokuwa sawa, halafu faliyutimma alayhi, na aitimize sala yake. Thumma liyusallim, barakallahu fik sheikh. Thumma liyusallim, kisha anatoe salam. Thumma yasjudu sajdatain, kisha asjudu sijda mbili. Hadha lafdhu al-Bukhari. Kwa hiyo hapa tunapata hali ya mwanzo kati ya shaka, thumma tarajjaha indahu ahadu al-amrayn, kisha akajenga yaqini, akawa na nguvu katika moja ya haya mambo mawili ambayo ameatilia, lakini jambo la shaka limepita, jambo la shaka limepita. Hadha lafdhu al-Bukhari. Alhalu thaniya, zaman na hapo imekuja alhalu thaniya, wanasema alhalu yajuzu التذكير والتأنيث, unaweza kusema alhalu thaniya walhalu thaniya, صح, haina alama ya ta'nith. Qala alla yatarajjaha indahu ahadu al-amrayn, isipate nguvu kwake yeye moja ya mambo mawili kati ya shaka bado, fil ardhi hairana lahu, yupo na yumba yumba na peke yake ndo kakosa jamaa. Manake kuna wakati mtu anakuwa anamsubiri yule alo swali naye yule, atainuka atakaa, si ndio? Mmekosa jamaa wawili hivi, unajifanya unarefusha ile sijda ya pili, unamzama mwenzako, atakaa hapa tahiyatu, atainuka na yeye mwenzako atakusubiri naye, mnasubiriana sasa. Alla yatarajjaha indahu ahadu al-amrayn, isipate nguvu kwake moja ya hali mbili au mambo mawili. Fayamalu bilyaqin, fayamalu bilyaqin wa huwa al-aqall, ataifanyia kazi yaqini, na yaqini hapa ni ile chache. Na hii ni faida katika masaili yote ambayo mtu ametia shaka halafu hakujengea yaqini fi masaili al-adad, fayakhudhu al-aqall, anayechukua ile ya chini. Kwa nini? Kwa sababu ya chini ndo yaqini, kwa sababu ya chini ndo yaqini. Kivipi? Mtu analipa Ramadhani, analipa Ramadhani, anadaiwa 12, akafunga alafu akasahau, kafunga 3 au 4, ana wasiwasi 3, mimi nakumbuka kwamba ile 3 ilikuwa Jumatano iliyopita nilifunga, Hii ya nne niliifunga sikuifunga, kwa hiyo tatu au nne, uhakika amefunga ngapi? Tatu. Ile ya nne ana wasiwasi, inawezekana akaifunga, inawezekana hajaifunga, lakini tatu hakika amefunga. Kwa hiyo katika hali hii anarejea katika nini? Katika yaqini. Sawa? Katika hali hii anarejea katika yaqini. Sheikh, mtu amemwacha mmoja katika wake zake, ana wake watatu, halafu akasahau kamwacha yupi, anafanyaje? Hatafuta kwa mpendi akiota anapenda. Masaili yanakuja kwenye fikra. Mtu kamwacha mmoja katika mke wake, alafu akumbuke kamwacha yupi, anafanyaje? Mkutubu anafanyaje? Unakumbuka? Anafanyaje? Imam vipi? Si nitafute mtu mwenye mathna hapa ndo nimuulize. Nyote hapa hamna, babu haipo. Abu Ahmad anafanyaje? Abu Ahmad vipi? Hujui? Shari vipi hujui? Wanasema anapiga kura. Anapiga kura katika wale watatu. Itakayemwangukia ndo huyo huyo. Sasa mwangukie yule. Inamwangukia kipenzi cha roho yule au vipi? Kura anasema uchaguzi umechakachuliwa au vipi? Haya. Kwa anasema alla yatarajaha indahu ahadu al-amrayn fayamalu bil yaqin wa huwa al-aqall. Sawa, na hapa kati ya hadithi ya kuzungumzia jambo hilo. Wallahu a'lam, sio kama atahitaji hadithi. Naam, hadithi atahitaji. Wa huwa al-aqall fayutimmu alayhi salatahu, ataitimizia juu yake sala yake. Wayasjudu lisahwi qabla an yusallim. Ukizama toka tunaanza hamkallah, sehemu ambazo unasujudu kabla ya salam utakuta ni chache mno kuliko ambao unasujudu baada ya salam. Wayasjudu lisahwi qabla an yusallim, na atasujudu kusahau kabla kutoa salam, thumma yusallim, kisha atatoa salam. Mithalu dhalika, mfano shakhsun yusalli al-asra, shakhsun yusalli al-asra, mtu ambaye amesali sala ya asiri, fashakka fi rak'a, akatia shaka katika rakaa, hal hiya athaniya au athalitha, hal hiya athaniyatu au athalitha, je ni rakaa ya pili au rakaa ya tatu? Walam yatarajjahu indahu annaha athaniya au athalitha, na wala haikupata nguvu kwake kwamba hiyo ni ya pili au ya tatu, na wala haikupata nguvu kwake kwamba hiyo ni ya pili au ni ya tatu. Fa innahu yaj'aluha athaniya, basi yeye ataifanya ni rakaa ngapi? Rakaa ya pili. Kwa hiyo fayatashahadu at-tashahhud al-awwal, hapa atakaa at-tahiyatu ya mwanzo, wayati ba'dahu birak'atayn, kisha ataleta baada yake rakaa mbili, wayasjudu lisahwi, na tasjudu siyati sahwi, yusallim, kisha atatoa salam. Mtu ambaye amesali la asiri akatia shaka katika rakaa, je ni rakaa ya pili au rakaa ya tatu, halafu haikupata nguvu kwake, yani bado yani haja, kama nilivyosema ashaku manake ni baina aljahli wal ilm, kote kote, akijikuta huko anakuta kwamba kama alisali na huko anaona kwamba hapana hajasali, haikupata nguvu kwake moja katika hizi ya pili au ya tatu, fa innahu yaj'aluha athaniya, hiyo ataijalia ni rakaa ya pili. Fayatashahadu at-tashahhud al-awwal, atakaa at-tahiyatu ya mwanzo, wayati ba'dahu birak'atayn, na baada yake ataleta rakaa mbili, wayasjudu lisahwi wa yusallim, na atasjudu sati sahwi na atatoa salam. Dalilu dhalika, dalili ya hilo ma rawahu Muslim an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, idha shakka ahadukum fi salatihi, atapotia shaka mmoja wenu katika sala yake, falam yadri kam salla, akawa hajui amesali raka ngapi. Tuipo katika sala kawaida binadamu, ndio mwingine mtu anawaza, mtu mwingine anatoka katika sala. Falam yadri kam salla, hakujua ngapi alizozisali, thalathan am arba'an, Ni rakaa tatu au rakaa nne. Falyatrahi shakka, Mtume anachosema na aitupilie mbali shaka. Falyatrah, na aitupe, aiondoshe shaka. Waliyabni ala mastaiqana, na ajengee. Yabni kwa maana akamilishe kwa kile alichoyakinisha. Yabni kuunganisha ile sala. Waliyabni ala mastaiqana, na ajengee juu ya kile alichoyakinisha. Thumma yasjudu sajidatain, kisha asjudu sijda mbili, qabla an yusallima, kabla ya kutoa salamu. Haya, kwa kuwa masala haya ndio maana tunasema mas'alatul fiqhiyya ni mas'alatun dhanniya, mara nyingi inakuwa ni masala ya dhanna. Kwa hiyo kwa sababu muda mwingine hukumu inajengwa kwa ile dhana ya mtu. Sisi tunakumbuka tumeona mtu anatia shaka na udhu au hana, akakumbuka mara ya mwisho alikuwa nao, sawa, lakini ametia shaka kwamba hana, yakini atakuwa nao, si ndio? Pengine alitoka ule udhu ulimtoka, akisali sala yake ni sahihi, kwa sababu ni masala dhannia, sawa. Kwa hiyo na hapa inawezekana ile shaka alipoitupa, inawezekana ikawa ile ni idadi ndogo, amesali rakaa tatu waqi'an, lakini kisheria anahesabika amesali rakaa nne, si ndio? Na muda mwingine mtu anasali rakaa tano katika waqi'an, uhalisia, lakini kisheria anahesabika amesali rakaa nne, kwa sababu ni masala dhanniya na ni masala ya kiibada. Kwa anasema fa in kana salla khamsan, ikiwa amesali rakaa tano, shafa'na lahu salatahu, zitamuombea ile sala yake, zile rakaa sijda zile zitamuombea katika ile sala yake. Wa in kana salla itmaman li arba' kanata targhiman lishaitan, na ikiwa amesali kwa kutimiza rakaa nne, kwa maana kuzidisha kitu, si ndio? Lakini amesujudu sijda mbili za kusahau, kanata, zitakuwa hizo targhiman lishaitan, za kumdhalilisha shaitan, targhiman lishaitan, za kumdhalilisha shaitan. Wa ruya annahu yaqul umira ibnu adam bisujud fasajada falahu aljanna wa umirtu bisujud faabaitu waliya an-nar. Imekuja katika baadhi ya riwaya ruya kwamba sheitani husema mwanadamu ameamrishwa sujudu akasujudu anapata pepo, mie nimeamrishwa kusujudu nikakataa na umoto. Kwa hiyo ikiwa salla itmaman, amesali katika hali ya kuzitimiza bila kuzidisha, li arba raka nne, kanata targhiman lishaitan, inakuwa ni kumdogesha na kumdhalilisha shaitan. Na akisema targhiman ay min arragham wa huwa turab, yani kumgaragisha. Na hili tamko hutumika kwa maana ya adh-dhul, irragimat unufa au unufu almu ashabi albid'a wal mutakallimin wa hakadha. Umeeleweka mpaka hapo jamani? Haya, anataja Sheikh katika baadhi ya mifano ya shaka, katika baadhi ya mifano ya shaka anasema wa min amthilati shak idha jaa ash-shakhs wal imamu raki'un, idha jaa ash-shakhs wal imamu raki'un, atapokuja mtu na imamu amerukuu, fa innahu yukabbiru takbirata al-ihram wa huwa qa'imun mu'tadil, sharti hilo, wa huwa qa'imun mu'tadil. Basi huyu atatoa takbira kuhirimia hali ya kuwa amesimama wima sawa sawa. Ukiingia katika sala ya jamaa ukaiwahi rakaa kwa mbio zako, ukaisoma takbira kuhirimia hali ya kuwa usharukuu, huna sala. Kwa nini? Lianna salata lam tanaqid, sala haijafungika. Sharti ya kufungika sala, takbira kuhirimiwa iletwe katika hali ya mtu kusimama wima. Kwa hiyo unafika pale, si lazima ufunge mikono katika hali, umemkuta imamu yuko kwenye rukuu, unafika unasema Allahu Akbar, unasujudu, una rukuu. Au unaita takbira ya pili, unasema Allahu Akbar ya kuhirimia, takbira ihram, alafu Allahu Akbar nyingine ya kwenda katika rukuu, au takbira moja tu Allahu Akbar, alafu unamfuata imamu katika rukuu, lakini umesimama wakati wa kuleta kwake. Qala fa innahu yukabbiru takbirata al-ihram wa huwa qa'imun mu'tadil, yeye atatoa takbira ya kuhirimia hali ya kuwa amesimama yuko wima. Thumma yarka, Wa hina idhin la yakhlu min thalathi halatin. Sasa wakati huu anayefanya haya na kumfuata imam katika rukuu yake, haepukani na hali tatu. La yakhlu min thalathi halatin, haepukani na hali ya tatu. Alula, hali ya mwanzo, an yatayaqana annahu adraka al-imam, ni kuyakinisha kwamba yeye amemdiriki nani? Imam. An yatayaqana annahu adraka al-imam, ni kuyakinisha kwamba yeye amemdiriki imam fi ruku'ihi, katika rukuu yake, kabla an yarfa'a minhu, kabla imamu kufanyaje? Kuinuka katika hiyo rukuu. Kwa hiyo katika hali hiyo, fayakunu mudrikan liraka'a, atakuwa hapa ni mwenye kuidiriki nini? Rakaa. Sawa. Ikiwa anayakinisha ame rukuu kabla ya kuinuka imam, kabla ya kuinuka imam kutoka katika hiyo rukuu, atakuwa yeye ni mwenye kuidiriki rakaa. Watasqutu anhu qira'atu al-Fatiha, na kitamwangukia kile kisomo cha suratul Fatiha. Hatawajibika katika hali hii kusoma suratul Fatiha. Kwa hiyo hakuna haja ya kuinuka kukamilisha Fatiha, tayari qira'atu al-ma'mum qira'atu al-imam au qira'atu al-imam qira'atu al-ma'mum katika hali hii. Hiyo hali ya mwanzo. Wazi. Umekuja huna wasiwasi. Pengine unatoka kule kutia udhu, unakuja hapo unamsikia imam Allahu Akbar. Kwa hiyo ulipofika yani bado ukakaa sasa pamoja na imam katika rukuu. Athania, hali ya pili, an yatayaqana anna al-imam rafa'a min ar-ruku'i qabla an yudrikahu fatafutuhu ar-rak'a. Sawa, ni kuyakinisha kwamba imam alinyanyuka kutoka katika ile rukuu kabla ya kumdiriki. Kwa hiyo katika hali hii imempita nini? Fatafutuhu ar-rak'atu, imempita ile rakaa. Na haina maana ikishakupita rakaa tena ukae usubiri kama baadhi ya watu hivi, anakaa anasimama anasubiri imamu huyu akishamaliza sijda mbili atakuja juu atakaa chini. La, wewe imamu utapomkuta wewe muhaji, atamkuta katika sijda ya pili ile ya mwisho ile, nenda kule chini wewe kapate thawabu, usujudu, msujudie Mola wako muombe. Hakuna jambo la kusimama juu kumsubiri imamu. Kwa hiyo hapa pia tunayakini kwamba tumekosa nini? Rakaa, lakini tutaingia katika sala. Tunayakini kwamba tushaikosa rakaa, tunaingia katika sala pia. Thalitha, hali ya tatu, an yashukka, ni kutia shaka. Hal adraka al-imam fi ruku'ihi fayakunu mudrikan liraka'a, je, amemdiriki imam katika rukuu yake, basi awe ni mwenye kuidiriki rakaa. Sawa. Na haina haja ya kufanya mambo ya watu wa bid'a, inna Allaha ma'a sabirin. Baadhi ya misikiti unaweza ukageuka hivi, akuja mzee anatoka huko kutia udhu, amemkuta imamu yupo katika rukuu, dua hizo, inna Allaha ma'a sabirin, maana imamu wetu subiri we, ndio maana yake. Hakuna haja mambo haya. Mtume anasema idha ataytumus salat fa alaykum bisakinati wal waqar fama adraktum fasallu wama fatakum faatimu. Mtu akipata salini, mlichokikosa basi kitimizeni. Kwa hiyo hakuna sura ya kufanya vurugu kama hivyo msikitini. Anasema an yashuka hal adraka al-imama fi ruku'ihi, katia shaka, je amemdiriki imamu katika rukuu yake? Fayakunu mudrikan lirrak'a, awe ni mwenye kuidiriki rakaa. Au anna al-imama rafa'a min ar-ruku'i, au kwamba imamu amenyanyuka kutoka katika rukuu kabla an yudrikahu, kabla ya yeye kumdiriki, fafatatuhu ar-rak'a, basi ikawa imempita ile rakaa. Anatia shaka. Sawa, akawa mtu anatia shaka, nimemdiriki au nimemkosa? Maana umejitahidi pale kusogea sogea, lakini unafika tu unasikia samia Allahu liman hamida. Sasa mtu anatia shaka, na yeye mtu kishafika kwenye rukuu, alimdiriki imam hakumdiriki? Na kumdiriki imam kuhakikisha kwamba una rukuu katika hali ya usawa kabla imamu hajanyanyuka. Ikiwa unanyosha unapinda mgongo alafu unamsikia imam ashatoa tasmi', basi rakaa hiyo shaikosa, utaisali alafu kuja kuimaliza. Yani usilazimishe ukasema mimi bwana ninatia shaka, wewe si mwenye kutia shaka. Fa in tarajjaha indahu ahadu al-amrayn, Ikiwa itapata nguvu kwake yeye moja ya sura mbili, mambo mawili, amila bima tarajjaha, atakifanyia kazi kile kilichokuwa na nguvu, fa atamma alayhi salatahu, ataitimiza juu yake sala yake, wasallama, na atatoa salam, thumma sajada lisahwi wasallama, kisha tasjudu sijati sahwi na atatoa salam, illa idha lam yafuthu shay'un min as-salah fa innahu la sujuda alayhi, isipokuwa itapokuwa hakijampita kitu katika sala, huyo hakuna sijda juu yake katika hali hiyo. Fa innahu la sujuda alayhi, itakapokuwa hakijampita kitu katika sala, fa innahu la sujuda alayhi hina idhin. Kivipi? Ikiwa ile amemdiriki imam katika rukuu ya rakaa ya mwanzo, amemdiriki imam katika rukuu ya rakaa ya mwanzo, si ndio? Kisha wakati anasali ile rakaa akatia wasiwasi, je, niliipata rukuu au sikuipata rukuu? Sikilize vizuri. Akatia wasiwasi, niliipata ile rukuu au sikuipata? Na kupatikana rukuu maana ndio kupatikana kwa nini? Rakaa, si ndio? Kwa hiyo nimeipata rakaa, sikuipata, akatia nguvu kwamba yeye amepata rakaa. Ikiwa ile rakaa ya mwanzo hakuna kilichompita. Kwa hiyo katika hali hii hatosujudu. Umeelewa mjelewa? Kwa nini hatosujudu katika hali hii? Kwa huwa tabi'un liman, yeye anamfuata imam. Lakini ile hali nyingine ile anasujudu kwa sababu kule kishajitoa na imam, naye ile raka ya mwanzo ana wasiwasi nayo. Qala wa in lam yatarajjah indahu ahadu al-amrayn amila bil yaqin, na ikiwa haijapata nguvu kwake yeye moja ya sura mbili au ya mambo mawili, ataifanyia kazi yaqin. Wa huwa anna ar-rak'ata fatathu, yaqini ni ipi? Kwamba rakaa imefanyaje? Imempita. Yani jamani, katika kila jambo kuna yakini yake. Kuna baadhi ya masala yakija ni sunna au wajib, wewe sema ni wajib, fanya, sababu ukifanya utapata ujira na ushaondoka katika dhima. Wazi? Kwa hiyo hapa yakini yake manake kutoidiriki rakaa, kwa maana hakuipata rukuu. Fa in lam yatarajjahu indahu ahadu al-amrayn amila bil yaqin wa huwa anna ar-rak'ata fatathu, nayo kwamba rakaa imempita. Fayutimmu alayhi salatahu, katika hali hiyo ataitimiza sala yake. Wayasjudu lisahwi qabla an yusallima, na tasjudu siyati sahwi kabla ya kutoa salam. Thumma yusallim, kisha anatoa salam. Umeeleweka? Vizuri. Haya, hapa kuna faida ametaja Sheikh, faida ambayo tutamalizia katika darasa. Anasema idha shakka fi salatihi faamila bil yaqin, atapotia shaka katika sala yake akafanyia kazi yaqin. Yaqini ni ipi? Yaqin ni ipi? Chache, al-aqal. Au bima tarajjaha indahu, au kile kilichopata nguvu kwake, hasba tafsili almadhkur, kwa mujibu wa uchambuzi uliotajwa, yani hayo tuliyoeleza hapo nyuma. Kisha fanya vile mtu kati ya shaka katika sala, kisha akajengea yakini au ile kauli rajih indahu, kwa mujibu wa kile tulichoeleza. Thumma tabayyana lahu anna ma fa'alahu mutabiqun lilwaqi, kisha ikambainikia yeye kwamba kile alichokifanya ndio chenye kuendana na uhalisia, kwa maana ile shaka ilipita tu, haikuwa na nafasi. Sawa. Thumma tabayyana lahu anna ma fa'alahu mutabiqun lilwaqi'i, kisha kambainikia kwamba kile alichokifanya kinaendana na uhalisia. Wa annahu la ziyadata fi salati wala naqs, na kwamba yeye na kwamba hapana ziada katika sala yake wala hakuna nini mapungufu. Hapa anasema si imepita shaka, si ndio? Je, asujudu asisujudu? Maana swali linakuja hapa. Kajenga shaka, kisha baadaye shaka ikatoweka moja kwa moja, akawa na uhakika analolifanya ndio la uhalisia. Hapa pamepita shaka, Asujudu asisujudu? Anasema saqata anhu sujudu sahwi, hapa itaanguka kwa sijati sahwi ala almashhur min almadhhabi, kwa kauli mashuhuri katika madhhabi ya Hanabila, almadhhab Hanabila nakusudia, Alhanbali alimamu Ibn Uthaymeen, lizawali mujibi sujud, kwa kule kuondoka chenye kuwajibisha sijida, wa huwa shaku, nayo nini? Shaka. Kwa hiyo kuna kauli ya mwanzo nasema hivyo, imepita shaka manake baadaye kaondoka shaka, ikawa mtu sasa amekuwa na uhakika ya kile anachokifanya, asujudu baada ya sala kule mwishoni au asisujudu. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema kwa kauli ya madhhab hasujudu tena. Kwa nini? Kwa sababu kishaondoka kile chenye kuwajibisha sujudi. Waqila la yasqutu anhu liyuraghima bihi shaytana, na pakasemwa hapamwangukii yeye uwajibu wa kusujudu, manake uwajibu wa kusujudu uko pale pale, ili kumdhalilisha kwa sijida ile nani? Shaitani. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, wa in kana salla itmaman li arba'a kanata targhiman lishaitan. Mtume alisema ikiwa amesali nne kiukamilifu ambazo zimetimia, itakuwa hizo sijida mbili ni kumdhalilisha nani? Shaitani. Wanasema wali annahu adda juz'an min salatihi shakan fihi, na kwa kuwa alitekeleza sehemu katika sala yake akiwa ni mwenye shaka ndani yake. Tusitizame huku mwisho tu alipomaliza sala yake kwamba kishakuwa na yakini. Pale alipoingiza shaka katika nafsi yake, kuna sehemu ya sala ilijengewa na katika nini? Kuna sehemu ya sala ilipitiwa na shaka. Kwa hiyo sababu ya pili anasema waliannahu adda juz'an min salatihi, na kwa kuwa ameitekeleza sehemu ya sala yake shakan fihi, akiwa ni mwenye kutia shaka ndani yake, hina adahihi, wakati wa kutekeleza kwake. Wa hadha huwa arrajih, na hii ndio kauli yenye nguvu. Naam, na hii ndio kauli yenye nguvu, kwa sababu kuna sehemu ya sala imepitiwa na nini? Na shaka. Halafu kwa ni mas'alatun dhanniya, mas'alatun dhanniya, basi raka zile sijda mbili itakuwa kanata targhiman lishaitan. Akapiga mfano Sheikh rahimahullahu ta'ala, anasema shakhsun yusalli fashakka fi rak'a ahiya athaniya am athalitha ولم يترجح عنده أحد الأمرين فجعلها الثانية وأتم عليها صلاته. Mtu anasali akatia shaka katika rakaa, ahiya thaniyatu am thalitha, je hiyo ni rakaa ya pili au rakaa ya tatu? Ahiya thaniya am thalitha, je ni rakaa ya pili au rakaa ya tatu? Walam yatarajjah indahu, na wala haikupata nguvu kwake yeye, ahadul amraini, moja katika mambo mawili. Faja'alaha athaniya, akaifanya yeye ya pili. Kwa nini ya pili? Kwa sababu ndio nini? Ndio yaqini. Wa atamma alaiha salatahu, na akaitimiza juu yake sala yake. Thumma tabayyana lahu annaha hiya athaniya fil waqi'i, kisha ikambainikia yeye kwamba hiyo ni rakaa ngapi? Ya pili kiuhalisia. Sasa achilia mbali ile shaka ya mwanzo, baadaye akaja kugutuka kwamba hii ni raka ya pili kweli, kwa hiyo sijaharibu kitu. Sasa katika hali hii kimadhhab anasema fala sujuda alayhi ala almashhuri min almadhhab. Sawa, Mahanabi anasema hakuna kusujudu ya katika kauli mashuhuri katika madhhab, wa alayhi sujud qabla salam ala alqawli thani alladhi rajjahnahu, lakini juu yake sujudu katika kauli ya pili ambayo tumeitia nguvu, na hii ndio haki. Kwa nini? Kwa sababu kwanza kumdhalilisha sheitan, la pili ile sehemu katika sala iliyotekelezwa pakiwa pamesuhubiana na shaka ya mwenye kusali ndani yake. Katika kumalizia, kuna swali liliulizwa wiki iliyopita hapa, Na tukaona kuna baadhi ya watu wanafanya utaratibu huu, tukasema sio sawa. Mtu anasali na imam hakukamilisha suratul Fatiha, akawa anarukuu na imam kwa kumfata, ambalo ni jambo la wajib, kisha akimaliza anazilipa zile rakaa ambazo hakukamilisha pamoja na imam suratul Fatiha. Tukasema haya ni makosa na si jambo la sawa. Lakini kuna nukta ambayo pengine imewachanganya watu. Mtu aliyepitikiwa au aliyesahau suratul Fatiha akasoma pengine atahiyatu wakati wa suratul Fatiha, au akasoma kitu kingine, au akasahau pale, huyu atawajibika kuilipa ile raka. Tumeelewana? Kinyume na mtu ambaye ameingia imamu hali ya kuwa na rukuu, au amesoma suratul Fatiha imamu akarukuu kabla ya kuimaliza. Sio kesi hiyo. Kesi mtu ambaye anasali ima peke yake au na imam, kisha katika sehemu ya suratul Fatiha yeye akasoma sura nyingine tu, hakusoma suratul Fatiha, au akasawa akasoma kitu kingine, huyu ndo ambaye atawajibika kuilipa ile rakaa. Tumeelewana eh? Naam. Inshallah tuisheni hapo kwa leo, na ya kumalizia katika sehemu muhimu mno, Shekhe katika sehemu ya mwisho atazungumzia kadhia ya maamuma na imamu, kadhia ya maamuma na imamu anapotokezea baina yao baadhi ya halati, halafu pia atahitimisha kwa kutaja sehemu ambazo za kabla na baada ya sala katika kusujudu. Kwa hiyo ni sehemu muhimu, na wallahi Allah alipe khairi na awarehemu maulama, anafanya kazi kubwa. Yani hii risala na ufupi wake na udogo wake, lakini imekusanya mambo mingi kwa wakati mmoja ambayo anahitajia kila mwenye kusali katika Uislamu leo. Naam. Kuna maswali? Tuulize swali. Sehemu ambayo imemtatiza mtu iliyopita au nyinginezo. Yalla.
Hiyo kuelekea mtu kusahau. Kama nitakuwa nimesahau kwa mfano atahiyatu, lakini nikashtuka hapo hapo kwamba yani kwa kuimaliza ile atahiyatu, lakini nikakumbuka, nitasoma Suratul Fatiha au ile ndio nitahesabu kwamba ni.
Au utasoma, fursa si unayo. Kama uko peke yako unasoma. Sawa? Fursa uko nayo. Na kusudia kwamba ushaingia katika rukuu, ushaenda kwenye itidal, hujakumbuka kwamba kusoma sura Fatiha katika raka ile unailipa. Sawa? Sio kwamba unasoma imamu akarukuu kamfuata, umeacha baadhi ya aya, la, haingii katika. Naam.